Watu wa ODM, sijaona watu wa ODM wote wakituma rambirambi kwa kifo cha Albert Omondi Ojwang. Kumaanisha hao watu wa ODM wanajua vile vijana wanauawa na hawataki kusema. Na kuna kitu tutadanganyana na kuna mwenye tunaogopa. Hawa MPs wa ODM wengine wanaongea mbaya kwa kifo cha Albert Omondi Ojwang. Na tunataka kuwaambia watu wa ODM, hii Kenya si yenu, hii Kenya si yenu. Na tunawaambia ukweli. Kama Peter Opondo Kaluma bado anaongea shit, anaongea shit. Hii Kenya sio ya watu wa ODM. Na mjue ya kwamba Ruto ni one term. Kama mnakula pesa zake kuleni, lakini mjue Ruto ni one term. Hakuna kitu mtalazimisha. 2022 si tulikuwa kwa ODM na tulikuwa tuna support baba, lakini tuliona ujinga yenu mingi sana. Hamtaki baba akue president. Moso hao MPs wa ODM hawataki baba akue president, wanataka tu baba aingie kwa serikali yoyote ndio waendelee kukula. Na sisi wa Kenya tumekataa hiyo. Hii ndio imekuwa ya mwisho kabisa, na mimi nasema ukweli, hii ndio imekuwa ya mwisho kabisa. Hii serikali itaundwa na watu wa opposition plus Kenyans. Hakuna mtu wa ODM ataruhusiwa kuingia na mlango ya nyuma. Kama ataingia na mlango ya nyuma, huyo hatakuwa mtu wa ODM. Lakini watu wa ODM hataruhusiwa kuingia kwa serikali ambayo itatengenezwa na opposition leaders na Wakenya na mlango ya nyuma. So hii kifo cha Albert Ojwang, wale mapolisi wote walimtoa home huko nyumbani Homa Bay, waingizwe ndani wote. Haya, wale mapolisi walikuwa pale kwa duty wakati Albert Omondi Ojwang alikuwa anawekwa kwa cell pale Central Police Station Nairobi, waingizwe ndani wote. Wale mapolisi walikuwa pale wakati Albert Omondi Ojwang alikuwa amekufa kwa cell, waingizwe ndani wote. Wale mapolisi walimpeleka Mbagathi Hospital, Mbagathi Hospital, waingizwe ndani wote. OCS wa Central Police Station ndani, Deputy OCS ndani, Deputy Inspector General ndani. Ndio sasa investigation ianze. Hii mambo ya kutubeba sisi wa Kenya ujinga ujinga hatutaruhusu hapa. Hatutaruhusu hiyo mambo ya kutubeba ujinga ujinga. Hiyo imeisha. Imeisha kabisa. Na sisi ndio tunataka kujua huyu William Samoei Ruto, ile msamaha alikuwa naomba ilikuwa ya nini? Ilikuwa ya nini hiyo msamaha? Kama watu wako au wale ambao wanafanya na wewe kazi hapa chini na bado wanaua vijana, alafu wewe bado umekaa hapo, Unatudanganya umeomba msamaha. Hii maneno hatuwezi achilia hivi hivi. Na hii maneno tunataka ichemke. Opposition leaders, toeni pesa. Toeni pesa ya maandamano, watu waende maandamano. Kwa nini vijana wanauawa na hakuna hatua inachukuliwa? Toeni pesa, watu waende maandamano, ndio tujue shida ni nini, kwa sababu hakuna language yoyote Ruto anaelewa. Anaelewa tu maandamano peke yake, peke yake ndiye anaelewa. Sasa William Samoei Ruto, tunakuambia your time is up. Kipchumba Murkomen, resign. Resign. Yes, kwa majina mimi naitwa William Jahome. Enda YouTube ndio upate full video. Enda pale YouTube andika Jahome Jahome TV. Utanipata hapo, watch hizo clips, subscribe, comment, share, then like. Usisahau ku like hizo clips. Thank you very much.